Kwa presha. Nimechoka jamani, huyu Tarimo atakuja niue.
Katika hali isiyo ya kawaida, mama mjane aitwaye Adelina Mkina, mkazi wa jiji la Mwanza na mfanya biashara wa duka la nguo katika kata ya Pamba, wilaya ya Nyamagana, ameangua kilio na kuiomba serikali ingilie kati kumsaidia dhidi ya mtu anayejiita mwekezaji anayedaiwa kuanza mpango wa kumnyang'anya duka lake lililopo katika uzio wa shule ya sekondari Pamba. Kilio cha mama huyo kimeibuka baada ya kufika katika duka lake na kukuta limefungwa kwa kufuli, huku likiwa chini ya ulinzi mkali wa mabaunsa watatu wanaodaiwa kuletwa na mwekezaji huyo ambao walimzuia kuingia na kufungua biashara yake. Taarifa zinaeleza kuwa licha ya kuzuiwa kuingia dukani kwake, Bi Adelina Mkina anatambuliwa rasmi na halmashauri ya jiji la Mwanza kama mpangaji halali wa chumba chenye duka namba T-2 kwa kipindi cha mwaka wa fedha 2024/25. Kutokana na hali hiyo, mama huyo amemwomba mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda kuingilia kati sakata hilo, akieleza kuwa tukio hilo linamnyima amani, huku akibainisha kuwa ni mzazi anayewajibikia kuwalea watoto alioachiwa na marehemu mume wake.
Mimi ni mjane. Kuna baba mmoja anaitwa Tarimo. Huyo Tarimo ananisumbua sana, nimechoka. Ananisumbua kila siku, anakuja kunifungia chumba. Na tulishamaliza na jiji wanamjua kwamba ni tapeli. Nalipia mimi jiji, lakini yeye anadai ananidai mimi, lakini mimi jiji ndio wanaonitambua na risiti zote ninazo, lakini bado ananisumbua, ananisumbua kila siku, ananitishia kila siku ananitishia, ananiwekea mazuio mlangoni, kila siku ananitishia mpaka unaogopa hata kufuata mali kuweka dukani. Kila siku ananitishia, kila siku ananitishia, analeta watu wa aina mbalimbali, analeta mabausa. Mambo yote tulimalizana jiji, jiji wanamjua kwamba ni tapeli, jiji mwenyewe anawasumbua tapeli, kashawadhulumu watu. Nimechoka jamani, serikali inisaidie, mkuu wa mkoa nisaidie, wa Mwanza ananidhulumu jamani, haki yangu. Leo asubuhi kaweka zuio tena, naomba mnisaidie serikali, mimi ni mjane, anidai mimi Tarimo, anidai kabisa mimi, anidai, nalipia jiji na risiti zote ninazo. Nimechoka, nimechoka jamani, Mama Samia nisaidie, mkuu wa mkoa wa Mwanza nisaidie, nimechoka, nimechoka. Serikali inisaidie sasa, inisaidie, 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 mkuu wa mkoa wa Mwanza nisaidie. Yeye ni nani? Anasema yeye na serikali ni kitu kimoja, lakini jiji wanamjua, na tulikaa jiji tukayamaliza, na jiji wakamwambia usimsumbue huyu mama, lakini bado tu ananisumbua Tarimo. Jiji wakamuonya, wakamuonya jiji, wakasema usimsumbue huyu mama, usimsumbue, lakini bado ananisumbua. Nimechoka jamani, nimechoka. Huyu Tarimo tapeli anakuja aniue mimi, alimuona mume wangu kwa presha. Nimechoka jamani, huyu Tarimo, Tarimo atakuja aniue, tamwachia watoto watano wale yeye. Ananisumbua kila siku mazuio. Serikali nisaidie, mkuu wa mkoa wa Mwanza nisaidie. Ila dokumenti ninazo na mashahidi ninao, waliandikishana kipindi kile cha Magufuli. Yeye alikuwa amechukua nini jiji ili eneo lote, wakawa wanamjua jiji. Sasa kipindi kile cha Magufuli, alivyoingia Magufuli akaogopa, akauza kama vyumba vingapi, vilikuwa kama vitano na hichi cha kwangu kikiwemo, akamuuzia mume wangu akamuuzia mume wangu milioni 24 na makaratasi zote zipo, madokumenti yapo. Tena alimuuzia pamoja na hii store. Hii store alishaizuia, hii hapa alishaizuia. Nikasema ngoja tu nimwachie. Alivyomuuzia mume wangu, shahidi aliyokuwepo kwenye hayo makaratasi ya mauziano ni kakaangu mimi tumbo moja. Kwa hichi kinachoendelea, kwa sababu bado ananitishia, anasema mambo yaende hadi mahakamani. Kwa hiyo mimi usalama wangu ni mdogo, anatafuta mabouncer private, hata hawana vitambulisho vya polisi, hawana hata tunaomba document ya polisi yoyote au kitambulisho cha polisi hawana, ni private. Anawaokota mabouncer huko anawalipa, wanakuja kutufanyia sisi fujo. Kwa hiyo usalama wangu hapa kuanzia mjini mpaka nyumbani ni mdogo. Serikali naomba mnisaidie.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa jiji la Mwanza Kiomoni Kibamba akizungumza kwa njia ya simu amesema kuwa halmashauri inamtambua rasmi Bi Adelina Mkina kama mpangaji halali na sio mtu anayejiita mwekezaji. Aidha, amemshauri mama huyo kufungua shauri mahakamani, akabainisha kuwa halmashauri ya jiji la Mwanza iko tayari kuwa shahidi wake katika mchakato huo wa kisheria.
Huyo ni mwizi Tarimo. Aliwadhulumu watu wengi sana kabla sijaja na mpaka sasa ni mwizi. Yaani kwamba aende akamfungulie kesi hata mahakama ya mwanzo. Lakini sisi kimsingi tunamtambua huyo mama, na Tarimo amekuwa na tabia ya kudhulumu dhulumu watu sana hapo muda mrefu. Hilo sio tukio la kwanza. Kuna siku nyingine kaja akapiga, alidhulumu watu akachukua hela zao, akataka kuwaletea Kiswahili, wakampiga mawe mbele yangu ofisini. Jamani, jiji pale. Yeye kwanza akaripoti, sisi tutakuwa mashahidi wake sababu tuna mkataba naye.
Sakata hilo sasa limeendelea kuvuta hisia za wadau mbalimbali, huku wananchi wakisubiri hatua za serikali katika kumlinda mfanyabiashara huyo dhidi ya madai yanayochukuliwa kuwa ya utata.
Kutokana na uongozi uliokuwepo wa Magufuli, ilikuwa inatakiwa miradi yote irudi halmashauri. Hivyo kupitia kurudi halmashauri, mwekezaji wa eneo hili alibidi auze maeneo yake yote kwa watu waliokuwa wamepanga mahali hapo. Hivyo baba yetu alinunua hichi chumba cha hapa kwa maandishi na utaratibu wote wa kisheria na kushirikiana na watu wa jiji, na hata dokumenti pia tunazo na jiji pia wana taarifa hiyo. Na amekuwa akitusumbua baada ya baba kufariki, amekuwa kugeuka na kudai kwamba mahali hapa halitupangisha kutuuzia, lakini tulinunua na tulilipa pesa taslimu na inatambulika kisheria. Basi amekuwa ni mtu wa kubadilika badilika, akikaa muda mfupi anaweza kubadilika na kuleta zuio. Kama siku ya leo ametuletea ulinzi private wa kutuzuia kufanya biashara, na tumejitahidi kutumia mbinu za kiusalama. Tumeenda kuanzia ngazi ya polisi kituo cha Pamba, hatukupata ushirikiano wowote. Tumeenda Central pia wameshindwa kutupa ushirikiano wowote, wakidai mpaka itokee jinai labda kupigana. Hivyo watu wamejaa sana asubuhi mahali hapa kuhofia usalama wa biashara yetu, na hata waliokuwepo mahali hapa kuhofia kwamba inaweza katokea lolote, kushambuliwa wakafa. Tumebidi tuanzie ngazi ya usalama, lakini tumeshindwa kupata msaada wowote. Imekuwa ni kero na tumekuwa tukiteswa sana kupitia jambo hili, na imefikia hatua sasa tunakosa hata na amani, kwa sababu kama hata ngazi ya usalama haionyeshi ushirikiano wowote. Tunaomba kuanzia mkuu wa mkoa mpaka ngazi ya waziri mkuu pamoja na rais, tunaomba jambo hili mlifanyie kazi, na tunaomba kero hii isijitokeze tena, maana tumekuwa tukiripoti kwa ngazi za chini, solution inapatikana, lakini anakuja kwa mbinu zingine.
Asubuhi ya leo kilichotokea, tumefika hapa tumekuta mabango ya huyu bwana anaitwa Tarimo amebandika akielekeza kwamba ili duka la huyu mama lisifunguliwe. Sababu hatukuijua. Tukawa walikuwepo, alikuwa ameweka walinzi wawili ambao wanaitwa ni mabaunsa. Sasa wale mabaunsa wake walikuwa hapa, walikuwa wamezuia watu wasifungue hili duka, na hakuna mtu ambaye alitakiwa asogee kwenye hili duka. Basi tulipofika hapa, tulipozuiliwa, huyu mama akaanza tu kulia, maana hakujua kwa nini amezuiliwa kufungua duka lake kwa madai eti kwamba anadaiwa kodi. Lakini ukizungumza na mama anasema hadaiwi kodi na Tarimo, ila analipaga jiji. Jiji ndo wana mkataba na huyu mama kwamba hao anapeleka kodi yake kule. Ila sasa huyu bwana anayeitwa Tarimo na yeye anadai kwamba hiki chumba ni cha kwake, ina maana hakukiuza, ina maana jiji wao hawahusiki, yeye ndo anahusika. Inawezekana ikawa ni hivyo, kwa sababu mwanzo pia waliwahi kufikishana mahakamani na mzee kabla hajafariki. Baada ya hapo wakawa wameshinda mpaka wakapewa hizo dokumenti za umiliki wa hiki chumba.
Jamaa kaja jana usiku hapa Tarimo, kaweka mabango yake ya kufunga duka la huyu mama, lakini sio sahihi. Unanielewa? Kafunga duka la huyu mama bila sababu yoyote, bila idhini yoyote na bila makubaliano yoyote, na mama ashatoa hela zake kumlipa yeye kama yeye. Unanielewa? Ndio kama hivyo.
Mama kafungiwa duka lake bila idhini yoyote, bila namna gani yoyote, kafungiwa duka lake. Mama anapambana na harakati zake za hapa na pale kutafuta hela mtoto wake aende shule. Hatuelewi kwamba nini shida. Yeye anavyodai kwamba si kodi si namna gani, lakini mama ashalipia mapato yote mpaka ameshanunua mpaka chumba shilingi milioni 24. Hatuelewi kwamba shida ni nini.
Mimi leo asubuhi nimeamka nimefika hapa, nimekuta watu wamejaa hapa kwenda kuuliza kwa sababu analia, andaye kwamba ameonewa kweli, akakuulizia kwa kwamba anaonewa, kwa sababu kama alikuwa anadaiwa au kama ni madeni asingefungiwa duka, kwa sababu biashara, kufungiwa biashara ndio atakiwa fanyeje watoto wale. Sasa kufunga biashara ina maana unaweza kumdidimiza mtu, na kama ni madeni wangedaiana kabla ya sio kufungia duka. Huu ni unyanyasaji kwa wanyonge kama yeye. Kwanza yeye mwenyewe ni mama, alijihangaisha hapa kuja kufungiwa duka biashara yake, yeye fika ataishije? Kwa kweli kwa waandishi wa habari ni vizuri zaidi nyinyi mnapokuwa hapo, kama mnaona kwa mnaambia hata wakubwa huku kwamba huku wadogo wanaonewa chini huku, kuna watu wadogo wanaonewa kama huyu mama, kama vile umemuona huyo mtu anaamka asubuhi kazi anafungiwa duka, hata atafanyaje wakati na familia? Kwa kweli uonevu mkubwa sana, kwa sababu yeye ni mjane, hapo mtu ana mabavu, yeye hana mabavu. Sasa lazima anaonewa, lazima serikali walinde. Sasa kama nyinyi wanasema nyinyi tunategemea kama hivyo, mnapeleka taarifa kama hizo, inaweza kumsaidia hata yeye na wengineo ambaye hawezi kufanyaje kuonekana.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.